Kiukweli maandalizi yalikuwa ni mazuri, lakini mapokezi yalikuwa ni mabovu. Yaani matarajio ya tuliyotegemea na show ilivyotangazwa ni tofauti kabisa. Sasa niseme kwa sababu sijui ni kwa sababu gani bana, yani kwa sababu labda ya matatizo ambayo yanaendelea hapa Arusha, kwa sababu mara nyingi kumekuwa na ubaguzi, yaani japo ni hapa hapa nyumbani na kitu kinaweza kikaja cha nyumbani, lakini tena pakawa na ubaguzi, wakawa wanakusaminia watu fulani. Sasa ina maana kwamba mtu akitoka nje ya mkoa ndio thamani inaongezeka, ukiwa hapa hapa nyumbani thamani haiongezeki. Vitu kama hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinasababisha ubora wa vitu kama hivi vinavyoandaliwa vipungue. Manunguniko ya wengi yanaweza yakasababisha kitu kama hichi kutokea, kwa sababu sio watu wote walifurahi. Watu wengi walikuwa wanatuombea mabaya, wengi walikuwa wanatuombea kabisa hii show iungue, kwa sababu ya matatizo yaliokuwa yanaendelea na watu walikuwa wanayaona na macho yao, lakini walikuwa wanashindwa kusema. Umeona, hususan ma MC wengi wa Arusha hapo walinyimwa hii show, wengi hawakupata hii show. Siwezi hata kuwataja majina kwa kuwamention, lakini walikuwa wanalalamika kuhusu hii show, walikuwa wanaomba hata hii show isipate hata mtu mmoja. Na kweli mwisho wa siku tumeona wao waliokuja kutoka nje ya mkoa, mapokezi yao yalikuwa ni kama vile anapokelewa rais, wamekaribishwa mahotelini, mpaka tumesahauliwa wengine ambao tuko kwenye hii show tunaohusika, ambao tunapambana hapa hapa nyumbani kwa ajili hapa nyumbani pao pazuri. Ikafika mahali hata kwenye pre-party hawakualikwa hata ma MC wengine ambao wako hapa hapa nyumbani. Yaani ni mambo ambayo yani naweza nikasema ni mambo ambayo yani yalienda shagalabagala tu, kuto kujipanga na kuto kujielewa, kwa sababu mimi nafikiri uongozi kama ule unataka washauri wa ajabu sana, kwa sababu tukisema tuwaachie wasanii tu kila siku tuwatukuze tunapoteza, kwa sababu hata waliotukuzwa kama ni wakubwa kweli na ni wakali kweli, mbona mashabiki hawajajaa kama wenyewe ni wakali kweli na wakubwa kweli, mbona hawajajaa? Tunaja mahali tupeane thamani, sio mpaka mtu muone anaishi nje ya mkoa labda ana jina fulani kuliko wengine ndio ukadhani ataweza kuhamasisha watu wajae. Umeona, malalamiko ya watu wengi wamesababisha hii show yetu imeyumba. Mimi kama sijapenda hii show iyumbe, lakini imeyumba kutokana na vilio vya watu wengi. Wengi waliomba matatizo yatokee. Sisi wote tunatokea Arusha, hata hao wanaotoka nje ya Arusha wanatoka hapa hapa Arusha. Lakini kwa nini sisi ambaye tuko hapa Arusha tuonekane kama tu wajinga au mapang'ang'a?
Eh, eh.
Umeona kwamba vile ana shida huyu na fulani yuko hapo. Ilitakiwa kama tuna nia ya kukuza muziki wetu tukutanishwe na wasanii wenzetu kabla hata hiyo pre-party, na sisi tukutane hata hizo sehemu ambazo wenyewe wapo. Kwani kukaa na mimi hotelini siku moja ingepunguza nini? Au angekaa msanii mwingine hotelini, au hata kama tusingekaa basi hotelini, lakini tungekutana hata kikao vya wasanii basi. Umeona? Maana kwenye ile pre-party tulijikuta watu wachache, hata sio watu wote ambao wako kwenye hiyo show. Ina maana wengine hawakupigiwa simu kwa sababu wao ni MC wa hapa nyumbani, ina maana hawakuthaminiwa. Umeona? Yaani mimi naomba watumie usawa. Usawa ni kitu kizuri, equality ni kitu kizuri. Ukisema hichi kitu ni cha Wadaa, basi Wadaa waheshimike. Ukisema hichi kitu ni cha watu wa Arusha, basi wa Arusha tuheshimike. Sio kwa inasemekana kitu ni cha Arusha alafu kila baadhi ya watu wa Arusha hawathaminiwi. Wawathamini mtu yoyote ambaye hata anatoka labda Mbeya, Tanga, akija hapa Arusha kufanya shughuli ya nyumbani. Watu wa nyumbani wapewe kipaumbele kwa sababu wenyewe ndio wanatunza hazina ya hapa nyumbani, na watu wa hapa ambao wanaishi hapa nyumbani ndio wana mashabiki. Umeona, kila siku nasema hilo swala, kama mimi nina mashabiki zangu 50 na yule mzee wangu ana mashabiki 50 na huyu ana mashabiki 50, hao wanakuwa ni watu kama 150 tu kwa watu watatu, au hata kama huyu ana mashabiki 20, huyu anaye 30, hao wanakuwa ni mashabiki wanaojazia pale on top.
Mm.
Lakini unapokuwa unawatenga watu wengine kwa sababu labda ya chuki binafsi au kwa sababu ya mambo mengine, unakuwa unakosea. Kama unamwona mtu anastahili kabisa kupata show kwa hapo maeneo umeenda kufanya show, hata kama ni sisi watu wa Arusha tukienda labda hata Tanga, lazima tutafute kwa pale Tanga ni kina nani wako vizuri, tuwape kipaumbele ile siku, hata kama ni siku mbili, msanii afurahi aone thamani ya usanii wake. Kwani msanii ukimlaza hotelini siku moja ya kesho yake ni show, hata kama kwao ni hapo hapo, aende kukutana na wasanii wenzake, wabadilishane idea, wapeane makolabo, wapeane namba, atafaidika sana. Au yaani kwa ushauri wangu, wanaokuja kuandaa vitu matamasha hapa mkoani, watu hapa mkoani wapewe nafasi ya kipaumbele, kwa sababu wenyewe wanawapokea wageni wao, na hawa watu wa hapa wana watu wao, ili shughuli ziende vizuri, watu wa hapa wote wapate nafasi, la sivyo hakuna usawa na wala itaona itakaisogea, kwa sababu imekuwa kuna tabia ya mtu akijiona labda yeye ndio mkubwa kuliko mwenzie, Yaani watu wanataka wengine walambane visogo, lakini hiyo sio maisha na hayo si wala sio kitu kizuri kwenye binadamu. Disi of course inaruhusiwa, disi inaruhusiwa sehemu yoyote, maanake disi unaweza ukairekodi afu ukaimba, ile inategemea ina maudhui gani hiyo disi, ina maudhui gani. Kama maudhui yake ni ya matusi na lugha zisizofaa mbele ya jamii, au ni ya kuwafanya uchonganishi fulani mbele ya jamii, au ni ya kushawishi kitu fulani mbele ya jamii, hiyo inabidi uipige unapokuwa na huyo msanii wako labda studio, au mnapokuwa mko mtaani. Lakini bifu za kupresentiana jukwani za labda za aina tofauti ambao hazina maudhui si sahihi kwa jukwani. Maanake jukwani pale kuna mashabiki, kuna wadau, kuna watu mbalimbali ambao wanafuatilia ishu kama hizi. Kwa hiyo sio kitu kizuri kabisa. Lugha chafu jukwani, hasa matusi, labda kumkashifu mtu, hicho kitu sio kizuri. Na kitu kama hicho kilitokea, juzi kati pale, na baadhi ya ma MC pia wataogopa, kwa sababu watu wengi ni waoga, ukiwaambia ukweli wanaogopa. Kitu kama hicho sio kitu kizuri. Mimi ningependa tu kama watu wanapenda bifu, mbona mimi nilifanya bifu nikawindwa, nikawa nawindwa. Kama ni bifu basi zikiruhusiwa zifanywe, lakini kwa njia sahihi na njia inayopaswa. Yani sio kuharibu mziki, yani tuujenge mziki wetu uonekane ni mziki wa heshima, isifike mahali watu wakatukinai kwa sababu labda ya midomo yetu michafu. Unajua mdomo unajenga na mdomo unabomoa.
Sure.
Kwa hiyo inabidi tujiheshimu. Kitu kama hicho sio kitu kizuri. Oh, jicho baba. Oh, sina gera.